Tairi za nyuma zote ziwe aina moja na ziwe size moja. Za mbele pia zifanane na zilingane hivyo hivyo. Hiyo itakusaidia kubalance gari. Kwa hiyo hata ukiendesha gari, wewe mwenyewe unaendesha gari lako kwa uhuru. Sawa. Kwenye swala lile la mwaka nadhani sio mbaya sana. Brother, usije ukaenda ukazingoa leo ukasema ah. Yaani unachotakiwa kuangalia ni hivi, tulikuwa tunakagua ili tutambue kwamba tairi ina expire baada ya muda gani, si ndio? Kwa hiyo pale unaweza ukaangalia ukaona ah, hii ime expire. Kwa mfano pale kama tungegundua kwamba tairi yako moja ime expire, ningekwambia bwana, sasa ili usiwe dereva kenge, kaondoe hii. Na siku nyingine askari akikukamata akipiga mkono wakati wa ukaguzi, anaangalia hizi tairi zinaisha lini? Hizi tairi zinaisha lini? Alafu anagundua bahati mbaya wakati anakagua analiona lile lile ambalo lime expire. Anajua kwamba tairi zako zote zimefanya nini? Zime expire. Hawezi kuzikagua zote. Yeye akishaona moja tu ime expire atakwambia wewe tairi zako zime expire. Kwa hiyo unaweza ukapigwa faini kwa kutembeza gari bovu barabarani. Tairi zikiwa zime expire gari ni bovu. Kwa sababu muda wote inaitikia pale. Ikipasuka pale tayari ajali. Sawa, lakini za kwako tumeangalia, tumeona ile nyingine ndio ilikuwa na 2017 eh? Sasa tuseme 2017 miaka 8 inaishia lini? Kwa hiyo maana yake bado tairi haija expire, si ndio? Sasa mimi naamini kwamba hawezi kutembelea mwaka wote ukaisha au kama haijaisha. Na huyu jamaa najua huwa ana safari nyingi. Tairi itakuwa imeshaisha, lakini muda wake wa kuexpire itakuwa bado haijafanya nini? Haijafika. Kwa sababu msije mkafikiri hii miaka 8 tunayozungumza hii kwamba ukifunga gari itakaa nayo miaka 8. Jamani, si inategemea na matumizi yako. Kama unafunga tairi alafu gari unaipaki tu, unakuwa unatoka nayo pale nyumbani unakuja nayo hapa dukani alafu ni kwa fupi labda kilomita 2, inawezekana. Lakini kama kweli gari unayo na matumizi mengine unaitumia, inapata safari na nini, miaka 8 haiwezekani tairi ikakaa tu iko kwenye gari. Sawa. Kwa hiyo kikubwa tunachotakiwa kuangalia hapo ni miaka ile. Tusitumie tairi ambazo zime expire. Na wengi wanaotumia tairi zilizo expire, mimi niwaambie ni watu gani? Wale waliozoea kununua tairi za used. Used. Na huwa tunaambiwa ndio ngumu eh. Tunaambiwa vitu vya used, tairi ukinunua used ngumu, imetoka Japani, lakini siku hizi tunanunua used mpaka za China. Sawa. Sasa sio kosa. Unaweza ukanunua kwa sababu inawezekana wakati huo uchumi haujakaa vizuri. Na unaona hizi ulizonazo zimeisha. Sawa. Lakini unaenda kununua tairi kwa sababu matairi ya used sio kwamba yote yamenani, kwamba yote yametolewa kwenye gari. Unaona? Unakuta mtu mwingine gari lake lilikuwa jipya lakini ile gari ikapata ajali. Tairi bado ni mpya, inavuliwa inapelekwa dukani kufanya nini? Kuuzwa. Kwa hiyo sio mbaya sana, ila angalia expiry date yake. Ujue muda wake wa kuexpire bado, ndio ununue tairi kama hiyo ukaitumia. Mimi nadhani somo hilo limeeleweka vizuri. Na kwa sababu najua huwa kwenye matairi hapo ndio wengi wanapata shida, nyinyi mtakuwa mabalozi wazuri kuwafundisha wengine. Leo hata ukitoka hapa, mzee, mimi nikwambie tu, nikupe tu mtihani mdogo. Nenda tu ukirudi kule mtaani ukitaka kujua. Sawa? Aliyesoma utamjua tu. Wewe mkamate tu, hata kama ana uzoefu wa miaka 10 kwenye gari. Sawa? Muulize tu hivi, nataka nimesahau kuna kitu sijaelewa. Hivi nikitaka kujua expiry date ya tairi najuaje? Naangalizia wapi? Uone. Kama ameenda shule atakusaidia. Lakini kama hajaenda shule atakwambia hata mimi sijui hata wewe inaandikwa wapi. Na ana miaka 10 na kitu anafanya nini? Anaendesha gari.
Hata mimi nilikuwa sijui.
Hata wewe ulikuwa hujui. Lakini ni mzoefu.
Nimeanza kuendesha 70.
Mwaka 70? Ana miaka mingapi? Tangu mwaka 75 mzee anaendesha gari. Hajui tairi ina expire vipi. Sasa simeona umuhimu wa darasa hili. Sasa hiyo ndio sawa. Kwa hiyo hapo manake pale ulikuwa hujaelimika. Sasa umepata elimu imekusaidia. Na bahati nzuri wewe uzeeni huku sasa ndio utaishi vizuri. Kwa sababu hata ukisafiri na gari lako unasafiri na gari ambayo unalijua vizuri. Unakuwa unajiamini. Kwa hiyo huwezi kufa haraka. Mwenyezi Mungu atakuongezea maisha haya. Jamani mwingine? Karibu.
Mimi nilikuwa nataka tuambie kazi ya double indicator au ile hazard, kazi yake.
Kazi yake. Sawa. Tumejifunza pale na ninajua Double Hazard ameuliza huyu kwa sababu aliona mwalimu wa kwanza aliyeenda aliwasha. Sawa?
Lakini na mimi niliwaambia kwamba mwalimu alikuwa hajakosea, alikuwa sahihi kuwasha hazard. Manake yeye hakuwa amelenga kuendesha gari, ila aliendesha kwa sababu tulimwambia aendeshe tukiwa mafunzoni, si ndio? Kwa hiyo yeye alichukulia ule mfano wa kuonyesha watu kwamba jamani, mimi siko kwenye hali ya kawaida. Sawa? Hapa niko wapi? Niko darasani. Sawa eh? Kwa hiyo unapokuwa umewasha hazard, manake tafsiri rahisi ya hazard ni kwamba unawaonyesha, unawaambia watumiaji wengine wa barabara kwamba jamani, mimi mwenzenu nina dharura, siko kwenye hali ya kawaida. Sasa hauko kwenye hali ya kawaida kivipi? Yawezekana gari yako ni mbovu, sawa? Kwa hiyo wao wanaokuja wakishakuona vile unatembea mwendo mdogo, si ndio? Lakini umewasha hazard, wana uwezo wakiona kama ni salama kule mbele wanafanya nini? Wanakupita, wanaendelea na safari zao, kwa sababu tayari umeshawaonyesha kwamba siko kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo wasije wakakushangaa kwa mwendo unaotembea. Lakini ndio maana kama mnakumbuka siku tunaanza hapa, hata kiongozi wangu hapa alisimama akasema, jamani, watu wanaoruhusiwa kutumia hazard ni baadhi tu ya watu, si ndio? Kwa mfano mtu ambaye yuko kwenye ambulance, maanake amebeba mgonjwa, si ndio? Anawahi, tena unaona kwenye ambulance wanawasha hazard lakini na taa juu na bado anapiga na kimora, si ndio? Jamani, mimi siko kwenye hali ya kawaida, kwa hiyo msinishangae. Tunaelewana? Kwa hiyo siwashe tu hazard kwamba wewe umeamua kutembea, umewasha hazard zako na nini. Lakini kuna watu pia wanatumia hazard kuwasha wakati anahitaji kuvuka barabara kuonyesha watu kwamba mimi nanyooka, sipindi kulia wala kushoto. Si ndio? Sasa mimi niwaulize swali. Wakati wewe umewasha hazard kwamba unanyooka, hauendi kushoto wala kulia. Huyu aliyoko kulia anaona indicator yako ya kushoto? Haoni, si ndio? Sasa inamsaidia nini? Haina tafsiri. Si ndio? Lakini wa kushoto naye haoni indicator yako ya kulia. Anayeona labda ni yule aliyoko mbele au nyuma, ndiye anaona kwamba huyu jamaa anafanya nini? Anaenda moja kwa moja. Sawa? Lakini kumbe unaona kwamba kwa mtazamo, kama ulikuwa unaenda moja kwa moja, basi ungeweza kufika pale ukasimama kama ambavyo tulikuwa tunasimama hapo. Ukaangalia usalama upande wa kulia na kushoto, alafu ukaamua kuingia moja kwa moja ukaendelea. Sasa niwaulize swali lingine linaloambatana na hili. Tukiwa tumebeba kitu cha hatari au tumebeba maiti, si ndio? Tunawasha taa. Mnadhani ile ni sheria? Sio sheria. Okay. Pale tunapokuwa tumewasha taa inaonyesha nini? Hatari. Hatari. Kwa hiyo anayetuona anajua kwamba bwana sisi hatuko kwenye hali ya kawaida, tumebeba maiti, si ndio? Okay. Usiku tunawasha nini ili mtu ajue sisi tumebeba maiti? Dabwaza. Kwa nini mchana tusiwashe dabwaza?
Ni mchana. Ni mchana.
Inatakiwa kufunga vitambaa vyekundu.
Safi kabisa. Uko sawa sawa. Ulitakiwa ufunge kitambaa chekundu. Kila mmoja anapoona aseme huyu jamaa ana kitu cha hatari, ana nini? Anakuja kuona watu wako wengi ndani ya gari, anajua wana kubeba maiti. Sawa? Lakini kuwasha kwako taa hakutoi ishara kwamba wewe ulichobeba umebeba mwili.
Na kama je usiku kitambaa kwenye gari. Kama ya usiku, ile kitambaa kwenye gari.
Sasa unajua pale huwa tunachofanya ni kutoa ishara. Si ndio? Lakini pia hata kwa askari huwa ni rahisi sana kujua ukifunga kitambaa. Yaani kama unakuja umefunga kitambaa, hata kama ungekuwa umesaidia ukawasha na taa, sawa, atajua kwamba kuna kitu cha hatari. Lakini unapofika wanakuta na kitambaa kipo chekundu, wanajua kuna. Kwa hiyo anaweza akaangalia kama kuna ushauri anatakiwa awape, labda mwendo mliokuwa mnatembea ulikuwa sio mzuri, atawaambia jamani, punguzeni mwendo, hata kama ndio mna mwili, punguzeni mwendo, si ndio? Mwende salama. Lakini kile kitambaa kinatosha kumuonyesha. Na ndio maana hata tunapokuwa tumebeba sisi, tunapobeba mizigo mingine ya hatari huwa tunafunga vitambaa vyekundu. Unafunga ili watu waone kwamba kuna, si ndio? Sasa usiku sawa, unaweza ukatumia hazard. Lakini sasa umebeba mwili unakimbia, unaenda wapi? Labda kuna dharura zinatokea, tuseme tu mimi sikatai kwa sababu hata mimi mwenyewe nimeshasafirisha sana. Sawa? Lakini wakati unasafirisha mwili Labda unaona hali halisi ya mwili ule kwamba hauko sawa, si ndio? Kwa hiyo hapa tukichelewa hapa mwili unaendelea kuharibika hapa. Tunatakiwa kuwahi. Ile ni dharura, si ndio? Unaweza kuwasha double hazard ukafanya nini? Ukawahi. Maanake hata kusimamishwa na askari kuna maelezo yanayoeleweka. Ni kama yule wa ambulance anayewahi anawaisha mgonjwa, si ndio? Kwa hiyo maanake na yeye si maelezo yake yanajitosheleza kwamba anamwaisha huyu ili akapata huduma, waokoe roho yake. Sasa na wewe kwa vile umebeba mwili na mnaona kwamba mwili tayari ushaanza kubadilika, mnataka muwahi ili muweze kupata huduma namna ya kuweza kuhifadhi kule, angalau kama ni huduma ya mazishi iendelee salama kesho, basi unaweza kufanya nini? Ukaenda, lakini uende kwa mwendo ambao sio wa hatari. Sawa. Lakini kama ni kwa staili hiyo pia hairuhusiwi kwenda kwa spidi kali sana. Lazima uende kwa mwendo uliokubalika kisheria. Kwa hiyo kama ni sehemu pa kwenda 50 utaenda 50. Sasa kama unaenda 50, kama ni usiku, kwa nini usiwashe taa za kawaida? Ukaendesha uendeshaji wako wa kawaida tu ule ule. Kwani mpaka uambie wote walioko pembeni kwamba jamani, mimi nimebeba kitu sio cha kawaida?
Sasa hivi tunakutana na magari ya serikali leo mengi, hata kama ni mchana amewasha taa.
Si madereva kenge? Kwani wewe uliambiwa kwamba madereva wa serikali hawako kenge?
Yuko spidi ile 40.
Wako wengi makenge, wengi tu. Sawa. Na nadhani imefika mahali ambapo hata kikosi cha usalama barabarani kilishawahi kuzungumza. Ni yani.